Ndio sisi tumesema kama viongozi wa Jubilee, umoja wetu kama ya BBI, kama tutaweza kusongesha mbele, wale ambao wanatuambia tusalimiane pamoja wachukue wokovu wao kutoka mdomo wapeleke roho, ili taifa letu ikuwe ni kitu kimoja. Na ya pili tumesema hii kusalimiana, kuna watu wanasema hatujui nini iko kwa report, sijui shida iko kwa hii report, sijui iko maneno. Lakini juzi vile nilisikia rais, ingawaje Kikuyu yangu ni kidogo, ni ile tu ya kujichunga nayo kwa nyumbani, lakini ile nilisikia rais alisema, unajua sitaki bibi anisengenye, lazima nijue mambo kidogo. Na ile nilisikia, ingawa rais alisema sijasoma report, alitoa kitu kama tunaitanga kwa exam leakage. Leakage kidogo, akatoa tu leakage kidogo. Akasema lakini tulisalimiana ndio tuweze tukaendelea maendeleo ya kushughulikia mwananchi, tuhakikishe chai yetu inafanya vizuri, tuhakikishe kahawa yetu inafanya vizuri, tuhakikishe mwananchi anapata bei nzuri ya maziwa, tuhakikishe ya kwamba mwananchi anapata bei nzuri ya mahindi na miwa. Na hiyo leakage ndio hiyo, sisi tuko hapo na rais. Kama hiyo ndio leakage iko kwa hiyo report na amesoma, siku yenye itatoka tunasema tu tik, kwa sababu hii shida inasaidia mahaslas. Ama mnataka namna gani? Si namna hiyo? Kama ni BBI ni hiyo, sisi tuko hapo. Lakini kama sasa ni kutafutia kazi wenye wako na kazi tena, sioni kukupangia nyinyi njama jameni. Hatutaki kupangia wananchi njama, tunataka kupangia wananchi maendeleo, tukuhakikisha ya kwamba sisi wote tunasonga mbele. Ndio unasikia hiyo ni ujumbe ya Jubilee. Na sisi ni jeshi ya Uhuru Kenyatta. Na wewe mtu ukiniita tangatanga tutakosana na wewe. Kwa sababu unless Uhuru Kenyatta niambie Jubilee jina yake ingine inaitwa tangatanga ndio nitakubali. Lakini ukiniita tangatanga tutakosana na wewe. Kitu ya maana ni kusema Murkomen ni majority leader ambaye alichaguliwa na Uhuru Kenyatta na ni jeshi ya Uhuru Kenyatta katika bunge, na watasaidiana kusuluhisha shida ya raia hapa mashinani. Hiyo ndio kitu ambayo itapeleka nchi yetu mbele.